Wabonyokwa. Hiyo maiti kitu gani umebeba wewe? Sasa kama unasafirisha maiti labda wenzako wabebegi hivyo, mwandazimu wewe. Ah, kuzika wapi? Wewe? Ah ah.
Nimekaribia,
Huyu kumbe akili hana wewe. Aya, tajuaga mwenyewe.
nimekaribia haijalishi gumu nilionao, nimekaribia navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu itapita bado kidogo, navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu itapita bado kidogo, haya yote ya walimwengu.
Ah.
Nimekaribia,
Ah.
nimekaribia
Ah.
navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu itapita bado kidogo, haya yote ya walimwengu. Navuta subira kidogo tu, jua langu mvua yangu napambana bado kidogo.
Nawezaje mwanangu kumwacha hapa peke yake aliyakuwa pesa nishapata tayari? Hapana, itabidi niondoke naye. Ngoja nikachukue baskeli.
Nimekaribia, nimekaribia, haijalishi gumu nilionao,
B.O.B. Mnyama next level.
navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu. Nimekaribia, nimekaribia, haijalishi gumu nilionao, nimekaribia, navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu itapita bado kidogo, haya yote ya walimwengu. Navuta subira kidogo tu, jua langu mvua yangu. Nimekaribia, nimekaribia, haijalishi gumu nilionao, nimekaribia, navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu itapita bado kidogo, haya yote ya walimwengu. Navuta subira kidogo tu, jua langu mvua yangu napambana bado kidogo, haya yote ya walimwengu. Yeah. Ah. Yeah, yeah, yeah. Nimekaribia, nimekaribia, haijalishi gumu nilionao,
B.O.B. Mnyama next level.
Mwanao nishampokea, na hata hivyo pesa yako nimeipokea. Hakikisha unavyoenda ukirudi nimalizie pesa yangu. Na iko kijiji mnachoenda Msivae viatu wote.
Sawa, nimekuelewa. Halo?
Nilitegemea ungezima zote na ungewasha moja. Mpaka sasa hizi umekawia. Uko wapi?
Nimekaribia.
Kama unakaribia, ewa.
Nimekaribia haijalishi gumu nilionao.
Basi sawa, mi naomba niwaache.
Sawa, unaweza kaenda.
Kilanga komo. Kila nikienda sifiki. Jamani. Nakijua ndo kinagonga kweli kweli. Alafu si kitu kumbe mzito huyu akifa huyu ndo nimeligundua leo hilo swala. Mungu nisaidie. Nikienda huko huyo mzee sijui Kabwele apokee maiti. Haipokei. Kwani muulize huyo mzee. Zamani babangu.
Bila samani kijana wangu. Pole sana.
Nishapoa ndo hivyo hivyo. Ya Mungu mengi. Sasa samani eti kutoka hapa mzee wangu mpaka Mtimbila, mimi naelekea Mtimbila. Kumebaki kama umbali wa dakika ngapi babangu?
Umekaribia kufika. Kutoka hapa mpaka Mtimbila ni dakika 40 tu kwa baskeli.
Aji?
Hata mimi naelekea huko kwa Mtimbila, lakini mimi nitatumia dakika 15 kwa mguu.
Huu mguu ulikuwa unakuja kwako, kwa maana kakaangu sehemu yake pendwa ni kwako.
Kweli bro wako alifika hapa, lakini hapa alipita tu, ana mazonge yake. Kwani hajakwambia changamoto iliyomkuta?
Hapana, kwani ana changamoto gani?
Nikajua wewe ndo dogo janja, ameshakupanga kila kitu nini. Ameenda kijiji cha Mtimbila, akirudi atakuelekeza tu kila kitu.
Sasa ungeniambia tu hizo changamoto zinazomsibu kakaangu.
Mdogo wangu kausha. Mazonge mazonge yote atakueleza bro wako. Umenielewa? Mimi najichenga.
Haijalishi gumu nilionao. Nimekaribia, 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 haijalishi gumu nilionao.
Mimi natumia shortcut.
Nielekeze shortcut mie mzee, nielekeze mimi nipite huko shortcut. Mimi nishachoka, nimetoka nayo mbali, nimetoka nayo Sofi Majiji maiti.
Hapana, mimi natumia shortcut. Kwa hiyo huwezi kupita na basikeli kwa sababu njia hii ina miba mno. Mimi nakushauri pita njia hii moja kwa moja kwa sababu njia hii haina milima wala miba, ni moja kwa moja.
Sawa, sawa mzee wangu, asante nashukuru.
Bila shaka.
Haya.
Safari njema.
Haya.
Nimekaribia, nimekaribia.
Aje? Yule mzee mbona anaingia polini sasa? Machale Kundes. Bora nipite hii ya dakika 40 kuliko shortcut ya polini. Nimetoka na huyu poli kwa poli mpaka nafika hapa naanza kuona nuru kana nimekaribia kijijini. Alafu ninge tena polini? Hapana. Bora alivyosema wao pita huko moja kwa moja.
Nimekaribia, haijalishi gumu nilionao. Nimekaribia, navuta subira kidogo, jua langu mvua ya nimekaribia, nimekaribia, haijalishi gumu nilionao. Nimekaribia.
Mbona umechelewa sana? Haoni kama yule bwana atakuwa amefika kabla sisi kutoka hapa?
Samahani ndugu yangu.
Sio kama nilipenda kukawia. Tulivyoachana pale, mimi nilienda nyumbani, nikamchukua mwanangu nikampeleka kwa Bi Msumi. Ila katutabiria safari yetu, katuambia tuvue viatu.
Kwa nini? Auoni kwamba huyu bwana alishatoka hapa na ameshavaa viatu? Tutakuwa tumefanya nini? Au hii kutovaa viatu ni wewe pamoja na mimi?
Mimi namba yake nilikuwa sina, ningekuwa nayo nikimpigia.
Mimi namba zake ninazo, lakini sina salio katika simu yangu. Kama simu yako ina salio, lete tumpigie.
Yeah.
Nimekaribia, nimekaribia, navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu, utafika bado kidogo, haya yote ya walimwengu, navuta subira kidogo tu, jua langu mvua yangu, napambana bado kidogo.
Halo.
Naomba unisikilize kwa umakini sana. Unatakiwa kuvua viatu vyako hapo hapo kabla hujafika katika hicho kijiji.
Nivue viatu? Sasa nivue viatu kwa sababu gani?
Wewe usilete ubishi. Umenifata mimi nikusaidie, na mimi ndo nakwambia usivae viatu.
Haya sawa, basi sawa, basi sawa. Basi sawa. Msije mkagoma kuja bure, sawa, sawa nimeelewa.
Nimekaribia.
Ah, machizi nini hao? Yaani nivue viatu wakati naenda ukweni. Na ukweni mimi sijulikani. Yaani unapeleka maiti uko peku peku, unaonekana huyu taila huyu. Huyu atakuwa kamnyonga mwanetu. Sivui. Hata kama kweli amekufa binti yao, lakini nikifika pale inaonekana kweli mkwe kafika kwa heshima. Ndio maana nimevaa koti la ulisi. Nitakwambia vua viatu tena peku peku. Hi, nipekue. Atapekua beberu. He.
Jua langu mvua yangu, napambana bado kidogo, haya yote ya walimwengu, nimekaribia, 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 yeah. Nimekaribia,
Na wewe vua viatu nikuhifadhie ndani.
Nimekaribia, nimekaribia, yeah. Nimekaribia.
Vipi sasa unaendesha wewe naendesha mimi?
Mimi siwezi kuendesha. Juzi tu nimepalesheniwa.
Basi sasa ni shida, nitaendesha mimi. Twende.
Nimekaribia, nimekaribia, haijalishi gumu nilionao, karibia, navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu, utafika bado kidogo, haya yote ya walimwengu, navuta subira kidogo tu.
Teragane mteragane mchinje mchinje mteragane mteragane mchinje mchinje machigala kakulanda tela ula wakudi teragane mteragane mchinje mchinje teragane mteragane teragane mteragane mchinje mchinje teragane mteragane mchinje mchinje machigala kwa kulanda mtela ula wakudi teragane mteragane mchinje mchinje teragane mteragane mchinje mchinje machigala kwa kulanda tela ula wakudi teragane mteragane mchinje mchinje.
Nimekaribia, nimekaribia, haijalishi gumu nilionao, nimekaribia, navuta subira kidogo, Jua langu mvua yangu nitafika bado kidogo, haya yote ya walimwengu navuta subira kidogo tu, jua langu mvua nimekaribia haijalishi gumu nilionao.
Sogojo! Sogojo!
Nimekaribia haijalishi nimekaribia haijalishi gumu nilionao.
Yaani samahani kidogo. Samahani bila samahani. Sasa na swali kidogo. Nimemwona Bwana Bonyokwa amebeba maiti kwenye biskeli. Unaelewa vizuri. Sasa nilikuwa nauliza mazishi yale yako wapi na kinaendelea nini mpaka muda huu tuhusike kwenye mazishi?
Yule mwenye rangi nyeupe, namzungumzia mzungu, alijaribu kumfuatilia mwenye rangi nyeusi, yani Mwafrika, ni kwa nini anapaisha ungo, anasafiri kuelekea mabara mengine, lakini alishindwa. Na wewe usifuatilie vitu ambavyo vitakushinda. Usije ukazima zote alafu ukawasha moja. Tukupe taarifa ili mradi upeleke taarifa hizi Ubanda, ni kitu ambacho hakiwezekani. Mzee, tuendelee na safari yetu.
Sasa mnaondokaje nyinyi? Ni watu mnakataza mpaka msiba? Ni akili hamuna kumbe. Nendegeni, angekufa ndugu yangu, mtu nye sijui alokufa. Sasa msiba anafichwaga mtu. Hiyo lazima. Mimi nauliza katika hizi kijiji msiba uko sehemu gani na mimi nikazike. Sasa na msiba unakuaga uji bwana, misiba huku uji, mara miogo mara hivi. Wenzetu mjini uko pilau kidogo nini basmati. Mtajuaga wenyewe watu kazike geni.
Navuta subira kidogo, nimekaribia. Jua langu mvua yangu nimekaribia, nitafika bado kidogo, nimekaribia. Haya yote ya walimwengu nimekaribia. Navuta subira kidogo tu, jua langu mvua yangu nimekaribia. Napambana bado kidogo, nimekaribia. Haya yote ya walimwengu nimekaribia, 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 yeah. Nimekaribia, nimekaribia, haijalishi gumu nilionao, nimekaribia.
Samahani kaka Chongo. Habari?
Koma uko ulipotoka mna wakubwa. Ni sio Chongo.
Samahani kama nitakuwa nimekukwaza kwa sababu ya jinsi ulivyo, ndio maana nikaona nikuite hivyo. Kwa sababu mtu akiwa mnene anaitwa bonge. Wewe hauna jicho, ndio maana nikakuita Chongo. Samahani kama nitakuwa nimekukwaza. Ila mie nina shida kaka.
Shida gani?
Mie huku ni mgeni, lakini nimeelekezwa nije mpaka Mtimbila. Ila hapa nitakapofika nimuulizie mzee Kabwele. Sasa sijui utakuwa unamfahamu ili unielekeze. Mimi ni mgeni wa mzee Kabwele.
Kaya kwetu, kaya, kaya, kaya kwetu ma, kaya, kaya, kaya kwetu ma.
Nimekaribia, nimekaribia, haijalishi gumu nilionao, nimekaribia.
Hebu ngoja kwanza tumuulize ule mama.
Sawa.
Nimekaribia, nimekaribia, haijalishi gumu nilionao, nimekaribia.
Karibu. Karibu.
Kwa mzee Kabwele kuna msiba?
Ni vema ungenielekeza kwa mzee Kabwele. Alafu yeye Kabwele ndo mwenye majukumu ya kutangaza msiba. Mimi nisije katangaza msiba hapa nikajikanyaga. Tafadhali nakuomba.
Sawa. Umeona ile nyumba? Kuna nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Ndio kwa mzee Kabwele.
Sawa. Asante.
NIMEKARIBIA haijalishi gumu nilionao. NIMEKARIBIA.
Sasa itakuwa maiti ya nani? Anachanganya, mbona sielewi? To open, to die.
Navuta subira kidogo, NIMEKARIBIA. Jua langu mvua yangu, NIMEKARIBIA. Utafika bado kidogo, NIMEKARIBIA. Haya yote ya walimwengu, NIMEKARIBIA. Navuta subira kidogo.
Sasa mbona kachukua muda mrefu? Hawana mtongoza. Maana una jambo. Alipotokea anapapenda kweli.
Nimekuelewa. Ewa.
NIMEKARIBIA. NIMEKARIBIA. Haijalishi gumu nilionao. NIMEKARIBIA.
Kwa mujibu wa maelezo yake anasema tumeshakaribia.
Sawa, twende.
Ewa.
Navuta subira kidogo, NIMEKARIBIA. Jua langu mvua yangu, NIMEKARIBIA. Utafika bado kidogo, NIMEKARIBIA. Haya yote ya walimwengu, NIMEKARIBIA. Navuta subira kidogo tu, NIMEKARIBIA. Jua langu.
Halo.
Uko wapi? Sioni simu, sioni message. Na umetoka hapa nimekushauri. Tafuta watu wawili wenye busara uweze kuongozana nao. Umefika wapi?
NIMEKARIBIA.
Sawa. Sasa tuliza akili yako. Huyo mzee ni mtata. Umenielewa?
Aya sawa, nimekuelewa. Dongole, eti dongole. Nimekuelewa.
NIMEKARIBIA. NIMEKARIBIA. Haijalishi gumu nilionao. NIMEKARIBIA.
Kumbe mgeni wangu?
Wewe kwani mzee Kabwele?
Naam. Mimi ndo mzee Kabwele. Maarufu sana Mtimbila hapa. Nadhani wewe utakuwa mgeni.
Haijalishi gumu nilionao.
Aha. Nikusaidia nini?
Sawa. Mzee. Mimi jina langu naitwa Bonyokwa. Mtoto wa Nyangemba. Nimezaliwa huko Sofi Majiji. Maisha yangu, shule, kila kitu nimefanyia huko. Lakini kimakosa mzee wangu, nilikuwa naishi na binti yako nyumbani kwangu. Bila wewe kunifahamu wala mke wako kunifahamu ama ndugu zenu. Nilikuwa naishi naye kiuni tu. Na leo ndo nimejifunza kumbe kuishi na mtoto wa mtu bila familia yake kuijua hilo ni kosa. Mzee, nakwambiaje? Mtoto wako alianza kuumwa tangu usiku mzee wangu. Aliponiambia usiku nikamwambia basi sawa, acha nikapambane. Wakati huo mimi natoka kwenda kupambana, huko nyuma mwenzangu ameanguka tena sehemu alikuwa afanya usafi nje. Nilipomuuliza nini, ananiambia kichwa, tumbo, mara mwili wake hauna nguvu. Nilipomwambia tuondoke hospitali, akabisha katu katu. Akasema nenda kanitie rafiki yangu Asembo, kanitie shoga yangu Asembo. Nikamwambia Asembo hapa hana kazi, twende kwanza hospitali. Ubishi wake awile mundu pankanwa. Mzee, awile mundu pankanwa. Hiki ninachokuambia unatakiwa kuniamini mzee. Binti yako si watu, amefariki. Tafadhali mzee, nakuomba pokea huu mwili na unisamee pale nilipokukosea.
Utakuwa umekosea nyumba. Mimi mwanangu hajakufa.
Tasubira kidogo, jua langu mvua yangu, utafika bado kidogo, haya yote ya walimwengu, navuta subira kidogo tu, jua langu mvua yangu, napambana bado kidogo,